Ngapi? Ni kutokana na muendelezo wa kucheza robo finali mara mfululizo. Ndugu yetu kacheza katoka. Kwa hiyo ina maana bado wanaendelea kuwa wadogo kwetu sisi. Tunawaambia TP Mazembe, kwa mfano kundi la Yanga lile. Sisi ungetuweka lile kundi lile tunaenda. Nakwambia hivyo, amini maneno yangu.
Robo finali.
Nakwambia lile Al Hilal TP Mazembe. Unajua TP Mazembe bahati yao wenyewe wanasema sisi hatujawahi kumfunga, lakini bahati yao TP Mazembe wanakutana naye TP Mazembe alooza. Yeye katoa pointi 4 kwa MC Alger na yeye kapewa pointi 4 na TP Mazembe. Sasa wewe unaona kipi kizuri? Yaani yeye kachukua kwa TP Mazembe, zile alizozichukua kwa TP Mazembe 4 kampelekea mtu.
Bana, njoo tuzungumze. Bwana Mo, uko vizuri?
Niko vizuri.
Hii picha ya nini?
Ah, jamani. Niko bosi kabisa, wewe ulikusoma hapa jamani. Au nikusomee kwa kipindi chote ulichowekeza tumepiga hatua kubwa Simba Sport Club. Sasa kitu gani ambacho sio tajiri, bosi.
Tajiri mwenyewe. Boss kasemaje?
Au wewe huwezi kuongea na huyu, unaongea na huyu Kiswahili cha nini? Anaitwa bosi. Boss. Ah.
Boss de la boss.
Yeah.
Mnafurahi wana Simba.
Sio tuna furaha tu, yani tunatamani hata hii dunia tu tunapanda juu, yani tunakaa yani juu kwa juu.
Yaani msikanyage mchanga.
Yani nashangaa tunapokanyaga chini yani da, yani kuna watu inabidi wanakanyaga. Kuna unajua shida bwana inasababisha mtu apite atembee kwenye hili jua aone kabisa maisha magumu. Sisi tunaona hapa saizi mimi unaweza kuniambia saizi hapa nifike wapi sijui niambie Kariakoo na kanyaga kwa mguu. Alafu na enjoy tu maisha. Na enjoy.
Yaani kwa furaha ulionayo Kariakoo na wewe sio shida zako.
Hapo naenda. Yes.
Na viatu au pekupeku?
Hata peku naenda. Kwani hata jua hili linachoma, hili linachoma linaangalia watu wenye shida. Watu wenye shida hadi wanaungua hadi na jua hili.
Kwani furaha hizi ama raha hizi zinaletwa na nini? Mnyama kutinga robo fainali au majirani kuishia robo fainali?
Swala kuishia wale robo finali, kawaida yao wale. Tungekuwa sisi ungesema, maana wenyewe wana kauli zenu, oh mwaka robo. Hata robo wamewajaigusa rafiki yangu. Yaani wanatia huruma hao. Yaani ukiwaona, naonea huruma sana, nasikitika, yani unanikumbusha natamani hata kulia yani.
Unamaliza kabisa na maneno sana.
Unanikumbusha yani wale wanaumia jamani, wameumia.
Majirani zako naonea huruma.
Yaani wanaumia sana. Yaani wanatia huruma sana. Yaani wanatia huruma, yaani ukiwaona huko, tia huruma sana. Ila kuna kitu cha kuwashauri wale, inabidi wangekuja kwetu, jamani, mnafanyaje fanyaje wenzetu, tungewapa mbinu. Unajua si ni timu kubwa bwana, timu kubwa. Unajua kubwa eh? Yaani saizi, yani ambaye kidogo anaweza kaongea na sisi,
Ni nani?
sijaona yani.
Sio kwa bongo.
Yaani kwa bongo, sio bongo tu, Afrika Mashariki yote hamna.
Nenda Afrika Mashariki kama
Afrika Mashariki hakuna kuongea na
hamna.
Nani sasa tuongea naye? Basi tutajie wewe basi, unayemjua wewe.
Kwa sababu unavyozania mpaka sasa hivi Afrika Mashariki nani ambao aloingia kwenye robo finali mpaka hii leo. Sasa hapo tena utabishana watoto.
Kumbe unamjua.
si wananchi walibakia hivi kidogo.
Walibakia ndo nini?
Wananchi usiwaambie wananchi kwa sababu mimi mwenyewe mwananchi lakini mimi Simba mama.
Ataendelea kubaki hapo hapo.
Yaani ukisema wananchi mama unakosea.
Ataendelea kubaki hapo hapo.
Mimi mwenyewe mwananchi lakini mimi mwenyewe Simba.
Wananchi, unaelewa maana wananchi wewe? Wananchi ni watu ambao wanaizunguka jamii hiyo ndo wanaitwa wananchi.
Unakuwa unakosea. Wananchi, we sema tu Yanga.
Yanga.
Nyie si mnasema wenye nchi?
Sio wananchi.
Nyie si mnasema wenye nchi?
Ukisema wananchi unakuwa unakosea, hata Yanga unakuwa unawabagua. Yaani wewe sema si washabiki wa Simba na washabiki wa Yanga.
Sisi tunaitwa Simba.
Ukisema Yanga wananchi unakosea, mimi nitakupiga hata makofi mimi mwenyewe.
Kwa sababu mimi unanitenga kwenye hiyo nchi. What is wrong with you madam?
Nitakupiga makofi mama.
Hey.
Mama, sisi Simba usifanishe na wabovu.
Sasa ana
Usifanishe sisi na wabovu. Sisi hatujawahi kucheza makundi tukatoka makundi mpaka hii msimu wa 6 huu.
Wamezingua sana yani.
ana kama amezingua eh?
Yaani mwaka 6 huu.
Wamezingua sana.
Aha.
Yaani umeona hii?
Wale walikuwa gusa nyumbani.
Umeona hii? Umeona hii mama?
Tia twende Mbagala.
Hii mwaka 6 tangu anze kupanda ndege haijawahi kuisha makundi. Huu mwaka wa 6 huu tangu anze kupanda ndege haijaishia makundi.
Waambie bana mwaka wa kwanza.
Na si robo tukopo tunatoka, na si robo tukopo tunatoka, tukopo tuna mchezaji mwenye gundu.
Kama anakutana na Nefta Ahadi, anaongoza kundi.
Nani?
Si yule bisi. Wewe unamuita yeye si chama si nani yule bisi.
Anajulikana.
Mama mimi nakwambia yule sio chama.
Anatia huruma maskini ya Mungu.
Hatuwezi kukaa na timu ya wazee bana.
Yule bisi.
Ile timu ya wazee.
Anatia huruma maskini ya Mungu
Pale kwa sehemu
Na sisi,
alikwenda kule.
kinaribu unasikia.
na mimi mama nakwambia, sisi tumefungwa 5 na mababu, Simba alikopo na mababu.
Pale ile timu ya wazee wengi. Unakutana mzee Mkude, mzee Chama, mzee Alidi.
Yaani sisi Simba alikopo na mababu.
Yaani wale wazee wote afu wazee wale wazee sasa hivi wenyewe ndio waganga wale. Mzee Alidi, mzee
Unajua?
Amesema na miaka 30 jamani.
Chama. Wale wazee wote wale miaka 30 wapi?
Miaka 30 mzee.
Miaka 30 ya kimpira bado ile ya kwake ya kuzaliwa.
Miaka 30 ile ya kimpira.
Ile miaka 30 ya mpira.
Hivyo mama miaka 30 uwe shamba unakuwaje?
As miaka 30, miaka 30 unasemaje?
Sasa wewe unasema miaka 30 ya mpira unaijua wewe?
Wewe unaijua? Kuna wachezaji wao watu kwa wanaendesha nao wanaonyesha boda boda huko miaka 40 saizi anayo, unasikia na miaka 25. Yupo yule mchezaji wao yule alikuwa anaendesha boda boda yule.
Mbona miaka mingapi?
Nani mimi?
Wewe una miaka mingapi?
Mimi.
Unapomkadiria wewe.
Unavyomuona Elia Mpanzu, je, Elia Mpanzu ana miaka mingapi?
22.
Ndio niliokuwa nayo mimi hapa.
Awe muongo sina miaka 18 wewe. Hiyo 20 umeipata wapi?
Si nimeongeza kwa sababu Elia Mpanzu naye yupo Simba.
Ah, na miaka 18 huyu mtoto eh.
Wewe miaka 22, kijana mdogo.
Hapo bado angekuwa anacheza mpira wewe angekuwa na miaka 16.
Kijana mdogo. Yaani ndio maana leo Elia Mpanzu mimi hapa amenikataa kwenda kuniangalia washabiki wangu kama hawa hapo Taifa, na ndio maana amenyeka hapo.
Angekuwa anacheza mpira wewe angekuwa na miaka 16. Alafu si hatuwazi.
Alafu si hatuwazi, sio shida zetu.
Hapo Simba haiwazi.
Kwa sababu wote wametukataza sisi kule.
Tumeambiwa tuende uwanjani, hatujaenda watoto wa watu, hatuna hela, hatuna vurugu.
Na sisi kutaka kujua kama sisi Simba tuna hela. Wote wametufungia sisi kule kafu si wapi Musepe sijui. Katuambia sisi tulipe milioni 100, washabiki tumechanga milioni 679,000.
We, mpaka dakika hii
Na ishapelekwa.
imelipwa.
Na ishalipwa jana. Hela imelipwa.
Wana Simba mna hela.
Alafu sasa nisikilize sasa, ndio unajua kwamba hata tajiri ana hela. Hapa uwanjani hapa, kila anayekuja anakunywa kinywaji. Na kile kinywaji kile atakachokunywa kile.
Bure. Bure.
Unajua kuna nini? Kuna zawadi, unazembea.
Umwambie bure.
Kuna zawadi kile kinywaji.
Hata mwenyewe unakunywa bure. Hata mwenyewe bure unakunywa.
Au tukuchukulie.
Sawa. Alafu ile vazi hili inaitwaje hili?
Lipi?
Hili.
Sina mpenzi aliye naye kanuna.
Ndio hilo vazi.
Hana mpenzi aliye naye kanuna.
Vazili. Vazili mama. Sie Simba tuna maneno ya kanga. Sie tunatoa hukumu afu maneno baadaye.
Kwa hiyo Elie Mpanzu.
Yaani Elia Mpanzu style.
Style. Kijana mdogo 22.
Ana miaka 4. 22 umemtukuza wewe bwana. Wewe vipi bwana usonge na mimi. Unaona mpaje mtu miaka 22 wakati mdogo.